Kuna hii hapa Twitter ambayo imewekwa na moja kati ya huyu hapa anaitwa Malaika kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika kuomba ushauri kutokana na hiki ambacho amefanyiwa na huyu hapa mtu wake. So ameandika inauma sana, akaweka emoji ya kulia. Unakuwa na mtu kwenye mahusiano kipindi anajitafuta hana pesa, lakini akijipata anakutema, anatafuta mwingine anamuoa. Mtu kaa huyu anafaa afanyajwe? Akaweka moja, ni mroge, ni msamee au nijiue. Okay, yeye ameandika hivyo. Sasa ukiangalia kwenye comment hapa kuna washauri na saa wengi ambao wamekuja kucomment na kueleza hisia zao kuhusiana na hiki ambacho mrembo Malaika amekiandika. Huyu anasema msamee tu, utafute mwingine wa kumsaidia kutoka kimaisha. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema pole sana bosi wangu. Okay, huyu anasema kuna kitu kinaitwa move on, achana na hayo, wewe songa mbele, maisha yanaendelea. Okay, huyu anasema fanya vyote kwa pamoja, kwa maana vile vitatu havifanyi vyote kwa pamoja. Huyu anasema jiulize, kaanza wakati anajitafuta, ulichangia chochote ajipate? Na je, una tabia anazotaka as mama bora na mlezi wa familia? Yeye ameulizwa hivyo. Huyu hapa anasema wakati mwingine lazima tukubali kuwa tunaweza kuwa madaraja kwa watu wengine. Okay, huyu anasema move on, achana naye, nina uhakika hata wewe walishakufukuzia wengi ukawakataa. Unajiona kwake umefika. Angalia aliyeteseka sana, mbariki sasa na yeye arudishe tabasamu kidogo, usife. Okay, sawa. Kuna kitu amekiandika hapa sio kizuri sana kwa kidisplay hapa. Huyu anasema tafuta hela tu hapo, amna namna. Huyu anasema msamehe 7 mara 70. Huyu anasema bado hujasema. Okay, huyu anasema inawezekana wakati anajitafuta kuna dharau na mistreatment ulikuwa unamfanyia, so akawa anazivumilia akiwa na malengo ya kukuacha akishajipata. Huyu anasema subiri kwanza, kwenye hiyo stage ya kujitafuta mchango wako ulikuwa ni nini? Oh, ndo zile moral support, au sio? Huyu anasema da, ila masela tukizipataga na sisi ni wepesi sana kumwagika, sio fresh wanangu. We msamee tu dada, Mungu atakuletea kilicho bora, tuseme amen. Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, watu wamemiminika kweli. Huyu anasema Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mtu huyo hamkufanana, ndio maana akaondoka. Swala la kufanana ni somo kubwa mno linalohitaji kufundishwa kwa kina na kulielewa. Mahusiano yenu hamkumuhusisha Mungu, ndio maana imekuwa hivyo, au sio bana? So hivyo watu wengi wamemwagika hapa, watu wengi wametoa ushauri, watu wengi wamezungumza vitu vingi, lakini pia wewe unayo nafasi ya kutuambia kuhusiana na hiki hapa ambacho Malaika amekitweet akiomba ushauri. Kuna mwana ambaye alikuwa naye wakati anaaso, of course ndo kama hivyo jamaa akajipata akapita hivi, au sio? Huyu anasema usiwaze kujiua hata siku moja, maneno huwa yanaumba, please. Imetokea kubali, ijapokuwa umepoteza muda, ulimzoea sana, uliona ndo chaguo sahihi, so amini kuwa imetokea, kubaliana na hali, the move on. Mbona wapo wanaume watakupenda na wataponya maumivu yako. Okay, it is what it is. Ndo hivyo kama ilivyotokea, peace imeachwa, msela kaondoka. Tuambie kwenye comment, what do you think, what's happened kwako wewe, ungefanya nini? Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.